Okay bwana, kwa sasa tupo katika maeneo ya Kili Home ambapo kwa siku hii ya leo kuna maonyesho ya viwanda vya ndani vya spriti pamoja na mvinyo. Kwa siku hii ya leo patakuwa na burudani ambayo imeshiba sana. Cha kufanya kama ulikuwa ufahamu kuhusiana na mchongo huu, wefika katika viwanja hivi vya Kili Home. Leo jinako atakuwepo hapa hivi ma DJs wa kutosha, lakini mlangoni ni kiingilio cha shilingi 10,000 tu, lakini pale utapata cocktail ambayo itakuwa ni free kabisa. Nipo na Tumaini, unataka kufahamu yeye ni nani, lakini pia anahusika katika mchongo huu hapa hivi. Kumbuka Moshi FM ni partner, lakini Tumaini yeye, je, anahusika vipi katika hili swala? Tungetaka tufahamu kampuni imeandaa hii event kwa minajili gani zaidi, ili basi wale ambao wanakutizama kwa wakati huu waweze kufahamu.
Dhumuni la kufanya Spirits and Wine ni kwamba tumeangalia kwenye soko letu la Tanzania, bia zinafanya vizuri, vinywaji vingine soda, juice zinafanya vizuri, lakini katika vinywaji, katika brand ambazo tunatengeneza Tanzania na bado hazionekani kupata ule mwamko na kupata ile hamasa ya wananchi wenyewe kuvipenda vitu vyao ni kwenye spirits na wine, kwa sababu spirits na wine kutoka nje ya nchi ziko nyingi sana, na kwa namna moja au nyingine zinapata favor kubwa kwa wananchi, kwa sisi wenyewe wa Tanzania kuliko ambacho sisi tunavipa kwa watu wetu wa Tanzania ambao wanazalisha hivi vitu. Kwa sasa si leo tuna brand zile za Tanzania tu, na hii Spirits and Wine ni tamasha kwa ajili ya wine na spirits zile ambazo zinatengenezwa ndani tu, wale wajasiriamali wetu, wale ndugu zetu ambao tunawaona mtaani, wale ndugu zetu ambao wameanzisha viwanda vidogo vidogo, tunakuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna support waweze kufikia viwanda vikubwa. Vile brand kubwa ambazo tunaona ni brand kubwa tunazitumia sisi kwamba tunasema okay, mimi nakunywa labda kinywaji fulani kwa sababu ni bora, kilianza hivi hivi kama vya kwetu vya Tanzania ambavyo vinaanza, lakini wenzetu wao walisupport zile brand zao. Leo zile brand zao zinafanya vizuri, na sisi tukianza sasa hivi tukasupport hizi brand zetu za ndani, baada ya miaka 10, 20, hizi brand ambazo tunaziona ni za kawaida, ndugu zetu wameanzisha, rafiki zetu wameanzisha, sijui namfahamu fulani na yeye ameanzisha kiwanda chake, inakuja kuwa kikubwa kiasi kwamba na sisi tukienda nje ya nchi tunajisifia, tunakunywa kinywaji chetu huko nje ya nchi.
Okay bwana, katika upande wa events Uhuru Garden imekuwa mna events kibao ambazo mmekuwa mmeziandaa, mwisho wa siku zimekuwa zikifanikiwa. Tunahitaji kufahamu kile ambacho ni cha special zaidi kwa siku hii ya leo ni kipi?
Siku ya leo katika special kabisa ni kwamba tumeboresha sana sana kwenye customer experience. Yaani tunataka mteja akija leo, mtu yote atakayeingia leo akiona utofauti wa leo hata kaa aache kuja kwenye events zetu.
Tunasema ni Spirits and Wine Expo Party na nipo naye DJ Virus Mdudu, mi huwa namuitaga Mzee Nkia. Yeye nafahamu shughuli yake huwaga sio nyepesi, ana shughuli nzito, lakini kwa siku hii ya leo maandalizi yake mpaka sasa hivi yamekaa namna gani? Nilimwona naenda kupata msosi, nikasema ngoja kwanza nimuite Bwana Virus. Uko fresh?
Alhamdulillah, niko poa kabisa, niko tayari kwa ajili ya show, na kama jinsi ambavyo umeona matangazo yetu, watu wanajua Virus ni nani. Kwa hiyo kitu ambacho watu wanategemea tayari washajua kwamba nini ambacho kinaenda kufanyika. Kwa hiyo mimi kama DJ Virus napenda kuwakaribisha watu wote leo katika event ya Spirit and Wine Expo, lakini pia tuna mix event mbili leo. Tunafanya Spirit and Wine Expo, lakini pia tunafanya pia na Unifresh Party. Umeshanielewa? Kwa hiyo ni event mbili tunazifanya ndani ya location moja. Haijawahi kutokea Moshi, ndio kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kama uko sasa hivi hapa unanisikiliza na unaniona DJ Virus, napenda kukaribisha leo. Viwanja ni hivi vya Kili Home, tuko hapa leo kwa ajili ya kuenjoy, tupo na G nako. Kwa hiyo DJ Virus nitakuwepo kwa ajili ya ku make sure kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Leo hii tunakuona mapema sana, upo wai, imekaa namna hii?
Kiukweli mimi ni moja ya team. Sisi tunafanya kazi kama team. Sifanyi kazi kama DJ, nafanya kazi nyingi, nafanya graphics, nafanya video, nafanya nini. Lazima ni make sure kwamba kila kitu kinaenda poa. Unajua siwezi kuwa kwamba mimi ni DJ wa event lakini nikasema kwamba nikae nyumbani nisubiri muda wangu. Lazima nihakikishe kwamba kila kitu kinaenda sawa. We work as a team always, bro.
Leo unatuhakikishia nini bwana Virus? Leo tunawatoa watu ukumbini, tunawapeleka mpaka getini, tunawarudisha tena au vipi?
Nachoshukuru Mungu ni kwamba kila mtu anajua Virus ni DJ wa design gani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nataka tu niwaambie waje kwa wingi sana. Sawa, umeshanielewa? Wewe Moshi FM kama Moshi FM ni radio ambayo inatusupport sana vijana wa Moshi, umeelewa? Kwa hiyo na mimi napenda pia kuwaahidi watu wote wa Moshi kwamba waje leo waone. Kwanza kuna vitu vingi vya kitofauti hapa ndani bro. Unapoingia ndani Sound, lights, artist, DJs, ratiba jinsi ilivyo ni ya kitofauti. Wakaribie sana bro.
Bwana ni DJ Virus, nimekwambia mimi nitakuzungusha kila mahali. Bwana Virus, nakushukuru kwa time yako.
Eh bwana, poa sana Moshi FM, nawapenda kinoma.
Okay, one love bro. Okay, kwa wakati huu niko na manager boss mwenyewe kutokea Moshi FM ambaye yeye nitazungumza naye maneno machache. Moshi FM ni partner katika maandalizi yote ambayo yamefanyika mpaka sasa hivi. Unazungumzia vipi kuhusiana na event hii?
Kama tulivyoona huko ndani maandalizi yako vizuri na waonyeshaji au viwanda wanaonyesha bidhaa zao ni nzuri. Mimi nachoweza kusema ni kwamba ni pati nzuri na wakaribisha wana Kilimanjaro na watu wote wapenda spirit na wine waje washiriki kwa pamoja hapa. Sisi kama Moshi FM tumeona ni kitu kizuri na tumeamua kupatana na wenzetu wa Uhuru Gardens ili kuweza kuinua kwanza viwanda vyetu vya ndani kwa ajili ya kufanya maonyesho ya bidhaa zao ambazo wanazizalisha, lakini pia tunawakaribisha wale wote ambao wameshiriki na wale ambao pia hawajashiriki, lakini wanaweza kuiona haya maonyesho haya kupitia YouTube channel yetu na katika vyombo vyetu vya habari, kwamba wanakaribishwa kuja kutangaza biashara zao kupitia Moshi FM ili waweze kutoka biashara zao kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa maana ya kukuza biashara zao. Tunawakaribisha wote waonyeshaji, wakurugenzi wote wa makampuni haya waje kwa ajili ya kutangaza biashara zao na kuweza kuvuka hatua moja mbele.
Okay, nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Na hapa hivi niko naye Sadi TZ ambaye pia kwa siku hii ya leo atakuwa hapa Kili Home, ambapo yeye ni miongoni mwa MC ambaye atampandisha Jinako katika stage na kuhakikisha kwamba vibe linapatikana lile la kutosha. Mambo vipi Sadi?
Fresh kabisa.
Uko safi?
Niko poa.
Unyama mwingi.
Unyama ni mwingi sana.
Umejiandaje bwana?
E bana, nimejiandaa vizuri kabisa. Issue kubwa ni Spirit and Wine Expo ambao vizuri kabisa Moshi FM ni media partner na mimi nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba burudani inakuwa burudani. Nimejiandaa vizuri kabisa. Baadaye mtu mzima Jinako Jiwarawara atakuwa hapa kwa ajili ya burudani. Kama wewe uko na marafiki zako, basi waambie ile furaha kwa siku ya leo inakuwa hapa, si ndio bana eh? Mimi niko vizuri kabisa na tutahakikisha kwamba unapata burudani ya nguvu. So wale ambao wako nyumbani time hii hapa, sogeni huku kwa ajili ya kuja kupata burudani, kwa sababu it's all about Spirit and Wine Expo. E bana, karibuni sana, msikose. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Haya.